KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Bana, mdau wa KASACO Media, kama nilivyokuambia bado tupo location, nimemaliza na Mama Zuu hapa, nipo na Echiba Samaki pia na sister yangu huku upande wa kulia.
Oh.
Tutakwenda kuzungumza nao mawili matatu ili mradi tuweze kupata baadhi ya vitu fulani. Lakini pia kuna mambo fulani hivi ambayo yapo ndugu yangu nataka tujue vizuri. Hawa watu wawili hawa siwaelewi. Yaani ni uchawi uchawi tu ndo wanajua, uchawi uchawi tu. Habari kwanza.
Habari kwanza.
Uko poa?
Wewe ni nani?
Black Beauty.
Aha, wewe ndio Kasaco TV. Ah.
Hujakosea aka KASACO Media.
Nimesha kuona kwenye radare.
Kwenye nini?
Radare.
Radari.
Nani nimekuona kwenye sima na iti sima. Nani? Si unamwona kioo? Kioo nimekuona kwenye runinga nikasema sema huyu ni Black View.
Black Beauty.
Sema jina lako.
Black Beautiful.
Ah, Black Beautiful kutoka Kasako Kataf Kafa Katako Kata. Sema hii
I say hatari.
Kasako.
Habari za muda huu sisi.
Salama.
Unamuelewa huyu mshikaji huko?
Mimi namuelewa, najua mimi na yeye ni kitengo kimoja, kwa hiyo tunaelewana.
Ah, mimi nataka wanaambia kitu kimoja. Why kwenye movie ambayo inaitwa Boloki. I think ni hivyo eh? Boloki.
I think ni hivyo.
Yeah. Boloki. Boloki walikuwa ni wachawi hawa wawili hawa. Ila pia kwenye movie hapa ya Jeneza pia ni wachawi. Why? Kwa nini? Kwa nini?
Sinjo mimi najiuliza kwa nini? Kwa nini? Wao kila siku. Si unamwona mimi niliuliza Chiba hivi. Mbona kila siku unapatikana kana kwenye movie za Boloki kwa nini? Na wewe muuliza sasa why?
Kwa nini?
Mimi ndio mimi.
Pourquoi?
Yaani ni mimi.
Wewe ni wewe.
Ah, sawa. Mimi ili nipatikane kwenye movie za Boloki na hii jeneza ya Kifaru Mabulo. Si unamwona Kifaru Mabulo aliniita kwenye movie kwa sababu aliniona ku Boloki, ile movie ya Boloki. Si unamwona ukitaka kufanya kitu, fanya kitu ili ukidanganya sana watu hawezi kukuelewa, lakini tunafuata kile ambacho director wetu anasema.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo wacha tufanye haki kwenye vitu vyo ala kwenye vitu vya msingi. Wacha tufanye haki kwenye vile vile vitu ambavyo tunawaonyesha watu. Ndio maana
Au ni mchawi kweli wewe maana?
mimi niko kama Mwakatobe. Mimi ndio nazidi Mwakatobe. Mimi ndio nazidi Mwakatobe Dar es Salaam.
Inawezekana maana. Inawezekana. Twende upande huu sasa, na wewe ulijisikiaje au inakuwaje? Yaani kwenye Boloki ulikuwa ni mchawi, tena mchawi mkubwa sana. Jeneza pia na yenyewe hivyo hivyo mchawi. Kwa nini?
Sijui niseme kama ni uchawi kweli au
Tuambizane, labda sasa hivi na wewe unaanza kuruka.
hapana, hii ni kazi.
Ni kazi tu.
Maana ukiwa kwenye kazi usitumike kazi na mioyo miwili.
Yani
Ukiwa kwenye kazi lazima utumike kazi yako na moyo mmoja.
ndio.
Na unajua hii kazi ya uigizaji usikuwe nafanya kama tuseme kama michezo, kama tuseme aje.
Ndio.
Maana uwe naigiza kiuhalisia.
Uhalisia ndio ya.
Maana watu wakuwe wanaona kama kweli vile.
Kama kweli.
Unajua ukitumika kazi yako mara nitumike mara nisitumike, inachukulia watu kama sasa hapa baliigiza, lakini ni uongo.
Ndio.
Unapaswa ukuwe nafanya kiukweli, maana ukuwe nafanya kiuhalisia vile.
Ndio. Bana, huu hapo ni ushauri kutoka kwa sister hapa. Fanya kitu kwa uhalisia, usifanye kitu kiasi kwamba mtu akaona kweli unaigiza kweli. No, unajua kuna movie zingine bana ukiangalia unasema ah, hii hapa ni kweli na ipo kabisa. Nyingine ukiangalia unasema hapa tumepigwa, hapa tunapigwa sana. Na imekuwaje? Twende kwa pande huo hapa. Imekuwaje? Wewe ndio ulikuwa sijui ni mchawi star, sijui starring, de bande wewe. Huyu ndo alikuwa starring huyu. Mmekutana tena.
Chunga kwanza, mbona unampa sifa sana?
Ah, hapana, si ndio ilivyo jamani.
Mimi ndio mzee wa umba mimi. Na wangu mtu yeye japokuwa alinitenga kwenye alishindwa masharti mpaka nina bwele watange mwana na nchuulo atange na mwele aje. Sasa kwa nini yeye ameshindwa kutanga? Ndio maana ametukimbia kwa maana yeye ni debande vile.
Ni debande.
Mimi ndio akteri wa Boloki, ile movie ya Boloki. Yeye ndio bebande.
Na hii hapa. Na.
Wewe ni debande, mimi ni aktere. Juu wewe ulishindwa kuniua, si ulishindwa?
Tuna hasa ala, tuna hasa ala.
Sana na ben.
Wewe.
Wewe ulishindwa kuniua.
Maana we ni debande, mie ni aktere.
Jamani.
Ulishindwa nini?
Umesikia sasa?
Tugombane kwanza mangumi ya wanadamu, tuache kwanza vile vya
We na nani? Wewe ulishindwa na mie kwenye nani? Kwenye movie hapo ulishindwa na mie. Sasa kiuhalisia utaniweza?
mimi sasa mimi na yeye nani aliuia we? Nani aliuia we mwenzake sana?
Wewe
Wenzake
Mimi niliua
mke wako
nikaua mwelekazi, eti mwelekazi sijaua. Sijaua mwelekazi raise ama ile mengi mengi untema. Niliua mtoto yake, nikaua na mtoto mjukuu wake, na hivi niko napenda niwe na mwelekazi wake.
Utaweza sasa, ndo nakwambia.
Mwelekazi njoo kipelenge.
Utaweza.
Kipengele hata Kiswahili taike.
Nini? Kipelenge.
Kipengele inke.
Sa.
Kwanza hapa kwenye jeneza niliua mke wako mpaka hivi anaanza wewe hawezi niambia kitu. Mie ndo stari, wewe ni debande, mie ni aktere uitike.
Hivi ndo hivyo kumbe. Kumbe pia mke wako aliuawa.
Ni kwenye boloki mke wake nilimla nyama na kwenye hii jeneza mke wake nimemla nyama. Sasa ataniambia nini?
Unataka kuongea baba?
Nimemweza, nimemkanyaga penyewe.
Unataka kuongea?
Mimi
Wamekukanyaga, imebaki ni wewe sasa wakuchukua.
wewe una la kuongea?
Ndo imebaki ni wewe tu akuchukue mzima mzima.
Na
Huko unacheza na kifo.
Imebaki wakuchukue wewe mzima mzima.
Unga nikuulize hivi wewe mama unaniuya kuyaka. Nikuulize hivi, unaona uchawi ni uzuri sana. Utakuja uponze nitakuoa. Kwa mfano nikimuoa. Sitamuua.
Atakuua yeye kwa sababu yeye umuwezi mpaka sasa hivi.
Ale munjakira batumanga wewe. Sasa ni hivi. Mimi niko naona saa ile cheo wako unanipa ni ya bongo. Maana mimi nina wiwa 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 wewe. Nina wiwa nani? Ale munjakira njakira njakira manga sana. Si unaona kila movie hivi hii ya Kifaru Malubo Maburo.
Na ubongeo moya kabibi.
Bali ni uya mke wangu mamazo.
Ndio.
Sasa ule mke mwenyewe aliua ananichomokela kila saa. Unamwona? Ina maana huyu mama ana uchu ubaya. Na huu uchawi wake ausitishe, kwa sababu mimi kama ni madaraka nitaacha.
Inabidi sasa muongee ili muelewane hapa.
Ni matocho bino. Tuache ama tuendelee? Mimi sitaendelea.
wewe uache uendelee, ushasikia mchawi hapa kichukua uchawi anakwaga na acha. Ukiacha uchawi wewe peke uitike wa kuua wakule nyama.
Masaulole manga. Na mimi nikwambia hivi, kama unajivunia unawake, na mimi pia nina unawake.
Ushaona mchawi unaona wake maana wewe una mwanamke.
Mimi ni mwanawake. Kama wewe unajivunia kwamba wanawake ndio wanakuwaka wanawake, wanakuwaka wanawanga wanga sana, na mimi pia nina uchawi wa wanawake. Kwa hiyo ninao wechela wane machi mamazu ao chomo ele ashika okoba fimbo mpaka obo nyuma obe na chemi. Utajibu ya nini?
Ama kweli ke. Oma waenda bote boshishi bashe.
Huyu kwa nini ananifunza uchawi?
Oma waenda bote obende waru atwende bote oshima tenda mke wako nini?
Tula batu oya sauti.
Sauti ya oma waenda boshishi bashe. Ano moto cha obi waru ache cha ienda boloki.
Tala katikati unajua kama naweza mrukia na kichwa hapa.
Nikae hapa kabisa.
Lakini nikiruka nibane kwa mkono wa kushoto huko.
Nitakushika hivi.
Manguvu ni mandogo dogo sana.
Hivi Echiba una mchumba?
Mchumba mimi.
Una mchumba? Mi najua una mke lakini kuna hii michepuko na wewe unaye mchepuko.
Ngoja niangalie mazingira.
Au
Mara ya manga o chwana bana aba. Eke.
Shina. Lakini nataka niwe na nikikuwepo.
unataka uwe.
Nikiwepo na michumba na michipuko, nitawaambia kwenye TV nina mchepuko wangu. Ila swala la yani neno mchepuko sio nzuri. Una mpenzi,
Una mpenzi.
unapendana naye,
Hiyo hapo nasema kwa sababu si unajua tunajua una mke.
anayechepuka ni nani?
Tunajua una mke lakini sisi tunajua una mke. Kwa hiyo mwingine tunamuita mchepuko kwa sababu si anachepuka.
Subiri kwanza. Anayechepukaga ni nani? Kati ya mke na nani? Mwanamke na mwanaume.
Mwanaume ndo anachepuka.
Basi mimi msiniite mchepuko, mimi muniite bwana anayependa penda penda sana. Shingo faza.
Eti shingo fasi. Nani mume anayependa sana. Lakini mimi nataka nikipenda mwanamke kama vinaweza kuwa vya aibu kutangaza kuma radio ama kama sijatangaza ku radio naweza tangaza ku media, na kama sijatangaza ku media nitatangaza ku TV. Mimi nataka niwe na
Na nini?
mpenzi. Sasa nikiwepo na mpenzi, si unamwona sisi wasanii bwana. Ukitongoza tu hata leo hivi watu wote washajua.
Okay.
Lakini nataka nimpe heshima zake. Awe mke kama mke mwenza.
Okay. Ni vizuri sana mdau wa Kasaco Media ndo Echiba Samaki wanakwambia hivyo samaki. Akili zake ni za samaki samaki hivyo hivyo kama mnavyomuona ndo kama hivyo. Sema nini? Echiba, unajua upo kimya sana, ijapokuwa tunakuona kwenye jeneza, lakini wewe kama wewe kibinafsi upo kimya sana. Why? Ni kwa nini?
Echiba, mbona tunakuona uko kimya sana? Ni kwa nini? Why? Ni kwa nini?
Utubwele sasa kwa nini?
Si ndio nakuuliza utuambie ni kwa nini?
Mi nakuuliza wewe kwa nini?
Kwa hiyo mimi ndio Echiba.
Wewe. Wewe.
Sasa samaki.
Yeah, okay, samaki. Nakuuliza wewe Echiba Samaki.
Yani yose yote majina yose mbili ni yangu yongo yote yangu yose.
Yose. Yote ndio.
Mimi no, upa ila hao hapa ni mbona ite
Maneno mengi akili ya uchawi ishamtawala kichwani.
ke wewe ushimone kwamba mimi nakuachilia lia sana.
Akili nani, akili ya uchawi ishakutawala kichwani. Au wazi vingine unawaza
Njo mke ambaye nataka, si unamwona iko mimba yangu ananikala.
Shia, nani akukalale wewe Chiba? Yash.
Usijivune, hata na mimi shepu ninazo.
Yala. Una
Unanichukulia kama mtoto 5,000. Mimi na mimi ni mtoto.
hata nini? Shepu unayo?
Hata mimi ninayo, lakini usiangalie suruali. Maana tayari alikosea sana kupima mita.
Ndio. Wow.
Mimi nilikuwa napenda kusema hivi. Nikasikia hiyo bwana.
Hapana, tuambie bana, kwa nini umekaa kimya, hatukuoni? Yani sasa hivi tunaona tu umebezi na jeneza, jeneza ndo hivyo.
Cha kwanza.
Umeshirikishwa. Lakini kwa nini
Mbona unaniingilia ngila, unaingilia lingi,
Huyu alikuwa na msiba, sema ukweli ulikuwa na msiba.
niko na nsiba. Swala ni hivi, mimi cha kwanza mimi sina simu.
hauna simu?
Sasa nitafanyaje kazi sina simu? Kwa hiyo mimi natakiwa kwanza nipate simu ndio nifanye kazi.
Okay.
Wale watu wote ninaowaambia na mashabiki wangu na watu wote wanaotutazama manga, wanaotutazama
Ndio.
hawaniuji simu hata 100,000 kabisa, wanaweza shindwa kunitumia laki kabisa ninunue simu.
Emu waambie kwanza kule.
Bali wewe.
Oh, liabino, oh, uambie.
Je, wale ile itole mtolo.
Waambie basi ndio malalamiko hao, waambie.
Uniambie kile ama niambie nani?
Waambie wale kule.
Watatuona.
Wanatuona.
Niko apenda niwaambie hivi wapenzi watazamaji, nani wapendwa wote wetu wote. Mimi nipo kimya na hili jambo sio mara ya kwanza wala mara ya kwanza wala mara ya mwisho. Nicho Mungu ni ine ngani ile kimya sawa. Mimi nina shida imenitokea siku hizi zote hizi mbili hapa, lakini nafanya kazi kwa sababu ya nini?
Ndio.
Pia nina majukumu.
Ndio.
Mimi pia nina majukumu. Kwa hiyo sina yoyote ambaye anaweza kanifanyia kitu chochote kile.
Ndio.
Mama yangu mimi iko Kongo. Mimi sikwaki na baba yangu. Anaishi zake huko. Sijawahi kumuonaka hivi kwenye macho yangu. Kwa hiyo sasa ndio nilikuwa napenda niseme hivi. Mimi nimefiwa na mtoto wangu wa pili.
Ah, pole.
Mimi nimefiwa na mtoto wangu wa pili, lakini pia kitu kilichonifanya mimi nikaze moyo na nifanye kazi ni kwa sababu gani? Nipoteze yale mawazo kwanza ya kumwazawaza ule mtu. Kwa sababu nikimuwaza sana naweza kuja pata mshituko wa moyo.
Ndio, ndio. Na bado kijana mdogo wewe.
Sasa watu ndo wakanishauria sema jichanganye changanye na watu ili wewe unatoa stress. Na ndio maana nimekuja tena kuendeleza movie ya Kifaru Mabulo niendeleze, lakini niko nasema hivi, mimi nipo kimya sana zaidi zaidi sana. Nimekosa simu, naomba simu kwa watu wangu wanaotaka mimi niendelee na kazi.
Ndio. Wow.
Waona aluba.
Bo pitalo.
Ila wataona, lakini hakuna mwatanitumia.
Ni vizuri sana. Okay, tukizungumzia kilocation hapa ni changamoto gani ambazo umezipata wewe kama wewe? Tuseme basi na kundi lako zima, ni changamoto gani ambazo umepata
Mimi na changamoto za leo ama za kesho.
za leo?
Mimi kwanza, mimi nina changamoto kubwa sana bwana.
Tupe hizo changamoto ulizopata.
Hizo changamoto sasa. Nilikuwa zangu ni najimeki location hapa.
Ndio.
Nikasahau hii mbeleshi. Nikasahau kofia yangu ya ubeleji. Na ubelo ni usamata hao nyakiwe lalo, usamata hao nyakiwe rasto. Ye, unamwona wewe?
No bongo na sama tabeni. Ii, akio bongo tukishiko nyuma.
Mwamu mona kikisi mimi na vimbaka mubarabara.
Balo yakwane mwana nani ncho mwazo na wezi ni sana.
Ni akana mwele achi.
Toshi bashewa ochwa na ane ubashewa. Obu mwa walo ochu yake ine mboloki. Ubashaini.
Mama, mkono hii ya huku ni iko buzito sana, siwezi weza kunyangula bana hayo.
Acha niibane.
No kumbana kushoto. Aweye. Sasa ni hivi.
Unaikalia nguvu hauna.
Okay, mdau wa KASACO Media ndio hivyo.
Mimi sio mke mwenza.
Huyu anaongea sana huyu mbaba, muelewe. Yaani anaongea sana.
Yeye ndo alinichokoza, nilikuwa nataka niseme.
Sana, ni muongeaji sana huyu hapa, huyu hapa ni muongeaji sana.
Nataka niseme chama ngoto. Chama moto, chama moto.
Changamoto.
Changamoto. Nishamfunza na choo.
Niko nasema hivi, changamoto zilizonikuta hapa, nilikuwa na jimeki hapa.
Ndio.
Nilikuwa na kwa fere, alikuwa ananinyoa ndevu.
Ndio.
Ndo nikasahau kofia, nikaenda kuchukua kofia. Baada ya kutoka ole molonda, ole vumbi, ya depuis 1996. Kibale, mbini. Nalo tena ni bino binacho bosonga na nacho bukimbizi. Siwezi kutoa vumbi yenye nitoka nayo Kongo, nije nitupe mkambi ya Nyarugusu. Hapana.
Ndo Echiba huyu anaongea sana jamani. Twende kwa mama atuambie changamoto ambazo umekutana nazo hapa.
Changamoto jamani, kazini haikosi.
Ndio.
Hakuna kazi yenye inakosa changamoto.
Ndio, ndio.
Ila naweza nikasema mashabiki zetu jamani, mnatuachililia sana, mko kimya sana. Jamani mashabiki, tunaomba support yenu.
Ndio.
Bila nyinyi jamani, sisi hatutoboi. Bila nyinyi hatutoki. Bila nyinyi hatuendi fasi. Bila nyinyi sisi jina hakuna. Jamani mtuunge jamani, tunaomba support yenu.
Ndio.
Na nawapenda sana.
Ndo mama yetu mchawi huyo, au sio?
Mama wa ndizi tatu tatu, kipenda waniite Mama Elalo, Mama Erasto, yote ni majina yangu.
Ndio. Huyu hapa mnamfahamu jamani, sio lazima sana bado hawakufahamu.
Ule motaki chonji ishirikishi ni mama tukio mara anawapenda sana wafanye nini? Unamwona mchawi akikupenda sana, ale malonda ho baby. Bongo hawapendi sana, msije mkachawiwa na huyu mama mchawi.
Ndo hivyo jamani, mda wa KASACO Media ndo location tupo hivi kimazingira kama unavyoona, na nimetoka kuongea nao. Ya hivyo ni wachawi wawili nimekutana nao leo, nimeamua kuwachukua ili mradi niweze kuzungumza nao mawili matatu, na mmetupata mwanzo mpaka mwisho. Hapa ni KASACO Media, nawapenda sana. Bye.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.